Gilbert ni mwalimu wa neno la Mungu kwa zaidi ya miaka 18. Pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia na ni mwangalizi wa section ya Ukonga. Vile vile ni mwalimu mbobevu wa masomo ya uongozi na uamsho. Huhudumu makongamano ya jimbo, section na kanisa la mahali pamoja, na watu wengi wanavutiwa sana na namna Mungu anavyomtumia kwa namna ya kipekee kwa mafundisho na nguvu za Mungu za uponyaji, ishara na miujiza. Karibu katika somo la leo.
Sasa darasa letu leo ambalo tulikuwa tumekusudia kujifunza katika mfululizo wetu, Ufunuo sura ya 10, na tutaiangalia mstari wa kwanza hadi wa 4, nafikiri kwa sababu ya muda. Ufunuo sura ya 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Somo letu jioni hii kwa dakika chache, malaika mwenye kitabu cha ajabu. Malaika mwenye kitabu cha ajabu. Kama utakumbuka, Jumapili tuliangalia Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 6. Tunajaribu kukomboa wakati kama tutaweza tuweze kuyaangalia yale yote ya msingi katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 10, Ufunuo sura ya 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, na hiyo sura ina mistari 11 tu. Biblia inasema, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba ungurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, na alikuwa tayari kuandika. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo langu jioni hii, malaika mwenye kitabu cha ajabu. Na kwenye maandiko hayo tuliyoyasoma, unaweza kumuita malaika huyo malaika mwenye ngurumo au malaika mwenye nguvu na ngurumo saba. Mimi nimependa tu kufanya darasa malaika mwenye kitabu cha ajabu, lakini unaweza ukapenda pia we mwenyewe kutokana na maandiko tuliyosoma mstari wa kwanza hadi wa 4, anatambulika pia kama malaika mwenye nguvu na ngurumo saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu linaitwaje? Malaika mwenye kitabu cha ajabu. Ufunuo sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Yohana anamuona malaika mwenye nguvu aliyevikwa wingu na upinde wa mvua Juu ya kichwa chake. Ndivyo tulivyosoma, sio? Vizuri sana. Uso wake uling'aa kama jua na miguu yake ilikuwa kama nguzo za moto. Huyu alisimama akiwa ameweka mguu wake mmoja kwenye nchi kavu na mwingine baharini. Tumesoma maneno haya. Kwa hiyo mguu mmoja ameweka baharini, mguu wa pili ameweka katika nchi kavu. Na mkononi mwake kulikuwa na kitabu kidogo kilichokuwa kimefunguliwa. Na haya nayafanya reference ni mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Jamani, haleluya. Kwa sababu ya fahari ya malaika huyu, tumeona hiyo fahari yake, amevikwa nini? Amevikwa nini? Malaika huyu ni wa ajabu. Kavikwa nini? Amevikwa wingu na nini? Na upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Kwa sababu ya fahari ya malaika huyu, watu wengine huwa wanachanganyikiwa na kusema malaika huyu ni Yesu Kristo. Na kinachowafanya waseme malaika huyu ni Bwana Yesu ni fahari ambayo malaika huyu yuko nayo. Malaika, kama tulivyojifunza wakati uliotangulia, ni viumbe wa ajabu. Kwanza umeona simama yake, mguu mmoja amekanyaga wapi? Baharini, na mwingine. Hiyo ni pozi la aina gani? Pozi la kutisha. Alafu amevikwa nini? Wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Malaika ni viumbe wa ajabu, wa ajabu sana, na wako katika makundi mbalimbali kutokana na majukumu ambayo wako nayo kuyatekeleza. Kwa hiyo malaika huyu sio Bwana Yesu. Malaika huyu ni mmoja wa malaika wa Bwana wakuu. Malaika huyu sio Bwana Yesu, lakini malaika huyu ni mmoja wa malaika wa Bwana wakuu. Malaika wamehusishwa kwa karibu sana na matukio ya siku za mwisho. Nitarudia sentensi hiyo muhimu. Malaika wamehusishwa kwa karibu sana na matukio ya siku za mwisho. Kwenye kitabu cha Ufunuo, malaika wametajwa mara 66. Kwenye kitabu cha Ufunuo Malaika wametajwa mara 66. Ndicho kitabu kinaongoza kutaja malaika kwa wingi kuliko kitabu kingine kwenye Biblia, ama kuwataja mara nyingi, lakini pia na kuonekana wakifanya shughuli zao mbalimbali. Katika mstari wa 3 hadi mstari wa 4 kuna sauti ya ngurumo saba. Kuna sauti ya ngurumo saba. Huu ni mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Yule malaika alinena kwa sauti kuu, na kunena kwake kulikuwa ni kama simba aungurumavyo. Yohana alipotaka kuandika maneno yaliyonenwa na hizo ngurumo, alisikia sauti kama tulivyosoma kutoka mbinguni ikimwambia, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike. Tumesoma au kusoma? Yatie muhuri usiandike. Hii inaonesha ni jinsi gani Mungu alikuwa anatawala. Hii inaonesha ni jinsi gani Mungu alikuwa anatawala na kuelekeza kila alichoandika Yohana. Kwa hiyo utaona kuna mambo Mungu alisema kwa Yohana yaandike. Kuna mambo Mungu alimwambia Yohana usiandike. Na hiyo ndiyo inayoonyesha jinsi gani Mungu alikuwa anatawala kwa kuelekeza kila kilichoandikwa na kila kisichoandikwa. Kwa hiyo viko vitu viliandikwa kwa maelekezo ya Mungu na viko vitu havikuandikwa kwa maelekezo ya Mungu kama tulivyosoma. Yohana alikuwa na gombo la kuandikia alipokuwa anapewa ujumbe huu. Yohana alikuwa na gombo la kuandikia alipokuwa anapewa ujumbe huu. Lakini yeye aliandika tu alichopewa na kuruhusiwa kuandika. Lakini yeye Yohana aliandika tu alichopewa na kuruhusiwa kuandika. Nikisema maneno hayo, Sentensi inayofuata ni ya muhimu zaidi. Kama hivyo ndivyo, kitabu hiki cha Ufunuo ni neno la Muumba wa mbingu na nchi kwa watu wake. Kitabu hiki cha Ufunuo ni neno la Muumba wa mbingu na nchi kwa watu wake, sio kazi ya mwanadamu. Nitarudia maneno hayo, ni muhimu sana. Kitabu hiki cha Ufunuo ni neno la Muumba wa mbingu na nchi kwa watu wake. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo ni neno la Mungu kwa watu wake, na wala sio kazi ya mwanadamu. Na ndio maana utaona Mungu anajihusisha kwa namna ya kipekee kwenye uandishi wa kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua dunia hii haiishi vituko, hasa kwa watumishi wa Mungu hawa wa siku hizi. Yuko mtumishi mmoja wa Mungu, yeye aliwahi kusema ama kudai kuwa hayo maneno ambayo Yohana aliyoambiwa na hizo ngurumo za sauti ya Mungu, akaambiwa usiandike, yeye anasema alifunuliwa hizo ngurumo hizo. Mungu alimwambia Yohana, we usiandike, yeye anasema yeye Mungu alimfanyia nini? Yeye alimfunulia, akidai kuwa yeye ndiye nabii wa mwisho. Ndo kafunuliwa zile ngurumo maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikumbuka tulikotoka kwenye darasa, utakuwa unakumbuka kitabu cha Ufunuo kinaitwa tu kitabu cha Ufunuo wa Yohana kutokana na mwandishi, lakini kitabu chenyewe kinajieleza ni kitabu cha Ufunuo wa Yesu Kristo. Nakumbuka tulikotoka? Kwa hiyo ni Yesu Kristo anafunuliwa utukufu wake. Niliwapitisha kwenye darasa lililotangulia, na kwa kukomboa muda nisingependa kurudi kule. Nachotaka tu kusema kuna hatari kubwa sana leo kwa watu kusema mambo ambayo Mungu amesema yasiandikwe, kudai wao wamefunuliwa. Hiyo peke yake inamfanya huyo mtumishi wa Mungu awe na walakini. Jamani, haleluya. Na hii ni hatari, kwani Yohana mwenyewe kwa neno la Bwana anaonya mtu asiyaongeze, si ndio? Wala asiyapunguze maneno ya kitabu hiki, kwa sababu maneno haya yanamhusu mtu, Yesu Kristo. Ndio ufunuo wake. Jamani, haleluya. Na atakayefanya hivyo kuongeza ama kupunguza, maandiko yanasema inampasa nini? Hukumu. Labda tuangalie Ufunuo 22 kwa dakika chache. Ufunuo 22 mstari wa 18 mpaka mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi. Ufunuo 22 mstari wa 18 hadi 19. Namshuhudia kila mtu ayasikie maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yoyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. 19. Na mtu yoyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Kwa hiyo maandiko yanakataza kuongeza wala kupunguza. Hakuna mwenye mamlaka ya kusema anajua chochote katika yale aliyosema Mungu mwenyewe yasiandikwe. Narudia sentensi hiyo. Hakuna mwenye mamlaka ya kusema anajua chochote katika yale aliyosema Mungu mwenyewe yasiandikwe. Hakuna mwenye mamlaka ya kusema anajua chochote katika yale aliyosema Mungu mwenyewe yasifanye nini? Yasiandikwe. Kusema unajua yale Mungu aliyosema yasiandikwe, hiyo sentence tu peke yake inatufanya sisi tuwe na mashaka na wewe. Uongo kweli? Maandiko yanasema katika mstari wa 5 hadi wa 7 Ufunuo 10, hapata kuwa na wakati baada ya haya. Mstari wa 5 hadi wa 7 Ufunuo sura ya 10. Kwa sababu tumesoma mstari wa kwanza hadi wa 4, nataka kuongeza kidogo mstari wa 5 hadi wa 7. Mtume Yohana akisha kuonywa na Mungu asiandike maneno ya ngurumo hizo 7, ngurumo ni 7. Alimuona huyo malaika akiinua mkono wake juu. Labda turudi Ufunuo sura ya 10. Ufunuo nimesema ina mistari 11. Kwa hiyo nafikiri Ufunuo hii sura ya 10 ina mistari tu 11. Kwa hiyo tunaweza hata tukamaliza kabisa kwa dakika chache tu kitabu hiki.
Ama sura hiyo ya 10 mstari wa 5 sasa. Na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo na nchi na vitu vilivyomo na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya haya. Nataka nilielezee hilo neno, hapata kuwa na wakati baada ya haya. Mstari wa 7, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa. Hebu tuseme, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa. Ndiyo, kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Kwa hiyo nafikiria kwenye darasa hili ni vizuri ni kuonyeshe siri ya Mungu ni nini inayosemwa hapa. Amen? Vizuri sana. Lakini kabla sijafika kwenye siri ya Mungu, nataka nielezee hapata kuwa na wakati baada ya haya. Mstari wa 5 hadi wa 7. Hapata kuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku za malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Malaika hapa anasema kwamba hapata kuwa na wakati wa kusubiri tena baada ya baragumu ya sita, kwa siri ya nani? Kwa siri ya Mungu kufunuliwa. Tarudia sentensi hiyo. Malaika anasema hapa kwamba hapata kuwa na wakati wa kusubiri tena baada ya baragumu ya sita kwa siri ya Mungu kufunuliwa. Na huyu malaika anaisema siri hiyo ni ile Mungu, tumesoma pale, siri hiyo ni ile Mungu aliyowahubiri watumishi wake manabii tangu zamani. Siri ile ni ile Mungu aliyewahubiri watumishi wake manabii tangu zamani. Siri Mungu aliyowahubiri watumishi wake manabii inaonekana kwenye sura inayofuata ya Ufunuo 11 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Nataka tuingamue siri hiyo ambayo Mungu aliyowahubiri watumishi wake manabii tangu zamani. Siri hiyo Mungu aliyowahubiri watumishi wake manabii inaonekana kwenye sura ya 11 ya Ufunuo mstari wa 15 mpaka mstari wa 17.
Nataka tusome hapo uione siri hiyo, ama ukisoma hapo mwenyewe kwa muda wako utaiona siri hiyo. Nataka niseme tu siri hiyo. Siri hiyo nayo ni ufalme wa Mungu kuja hapa duniani. Siri hiyo jamani ni nini? Ufalme wa Mungu kuja hapa duniani. Yaani ufalme wa dunia hii kuwa ufalme wa Mungu na wa Kristo wake, yaani theokrasia ya miaka 1000. Nirudie maneno hayo. Nayo siri hiyo ni ufalme wa Mungu kuja hapa duniani, yaani kutawala pamoja na Kristo miaka 1000. Ndiyo siri hiyo. Yaani ufalme wa dunia hii kuwa ufalme wa Mungu na wa Kristo wake, inaitwa theokrasia ya miaka 1000. Nafikiri tusome kwa faida Ufunuo 11 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Tuione siri hiyo. Kama utakumbuka, malaika wa saba atapiga nini? Umeona sentensi ilivyonyoka pale? Twende kwenye siri hiyo. Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na Kristo wake, naye atamiliki hata milele na nini? Na milele. 16. Na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao wakaanguka kifurifuri wakamsujudia Mungu. Mstari wa 17, wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi. Hebu tuseme maneno mazuri hayo. 1, 2, 3. Tunakushukuru wewe tena Bwana Mungu Mwenyezi, uliyeko na uliyekuwako. Turudie maneno hayo. Tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyeko na uliyekuwako. Maandiko yanaendelea kusema, kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Siri hiyo ni nini jamani? Ambayo Mungu aliwahubiri watumishi wake na manabii. Ni siri gani? Kutawala pamoja na Kristo miaka mingapi? 1000. Hebu semeni milele. Tena mnajua mlichokisema? Turudie tena, sema. Umesema nini? Unamaanisha nini? Kuna aina mbili za milele. Aina ya kwanza ya milele ni muda mrefu wenye ukomo. Ndio utawasikia manabii wa nyakati za Biblia walikuwa wanaenda kuwaambia wafalme, mfalme uishi milele. Maana yake alikuwa anamaanisha uishi muda mrefu ila wenye mwisho.
Kwa sababu hiyo ndiyo aina ya kwanza ya nini? Ya milele. Aina ya pili ya milele ni muda mrefu usio na mwisho. Jamani, haleluya. Na unajua Yesu Kristo pamoja na sisi tutakaponyakuliwa, tutakapotawala miaka 1000. Niliwaambia aina tatu za watu, nafikiri tayari. Hakuna kuoa wala kuolewa, hakuna kufa, hakuna kudanganyika. Msikia? Wale watu watakaonyakuliwa, lile kundi la kwanza wanaitwa wana wa ufufuo. Lile kundi lile ni special kundi. Wale watakaofufuliwa na wale watakaobadilishwa na kunyakuliwa, lile ni special kundi. Hakuna kufa, hakuna kuoa, hakuna kuolewa, lakini pia hakuna kudanganyika. Hilo kundi shetani hawezi kulidanganya. Ni watu special. Nafikiri mnakumbuka darasa hilo. Jamani, haleluya. Kwa hiyo ile siri ambayo Mungu amemfanya malaika huyu aiseme ndio hiyo ya kutawala pamoja na Kristo. Na huu ndio umekuwa ujumbe wa manabii tangu Musa. Ndio mpango wa Mungu ambao Mungu alisema na manabii. Tarudia maneno haya. Huu ndio umekuwa ujumbe wa manabii tangu Musa. Huu ndio umekuwa ujumbe wa manabii tangu Musa. Ndio mpango wa Mungu ambao Mungu alisema na manabii. Ndio mpango wa Mungu ambao Mungu alisema na manabii, au kwa vinywa na kalamu zao, kuwa anakusudia kuutimiza kwa watu wake. Mungu, tangu tumeanza kuangalia hiki kitabu cha Ufunuo, katika msingi wa kwanza niliwaambieni Mungu anaangalia uhusiano wake na kanisa lake. Mungu anajali uhusiano wake na watu wake. Ama kwa Kiswahili kizuri, Mungu anapenda ushirika na watu wake. Na hili ni jambo muhimu sana kwa mtu yoyote ambaye angetaka kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Lazima awe na ushirika na yeye. Mnasemaga maneno, kwa mfano katika Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, Labda tusome Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Taanza mstari ule wa 21, lakini mimi ningetaka kusoma ule mstari wa 23. Labda kwa faida ya watu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu. Hiyo Mathayo 1:21. Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na nini? Na dhambi zao. 22. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, naye watamwita jina lake Emmanuel. Maana yake nini? Yaani nikisema Mungu pamoja nasi unaitikiaje? Nikisema Emmanuel unaitikiaje? Ndugu zangu, jambo la kuangalia kwenye maisha ya Ukristo ni uhusiano wako na Mungu, wala sio watu watakuonaje, wala sio watu watasemaje. La hasha. Unaangalia uhusiano wako na Mungu, na ndio utageuza maswali hayo. Mungu atanionaje? Tuko pamoja mpaka hapo? Jambo lolote unataka kulifanya, swali la kujiuliza, Mungu atanisemaje? Mungu atanionaje? Wala sio watu. Na ni shetani anawapa watu umuhimu wa kuzingatia watu watasemaje na kuwanyang'anya lengo lililokusudiwa la kuzingatia Mungu anasemaje, Mungu anakuonaje. Uhusiano wako na Mungu lazima kuulinda kwa gharama yoyote ile. Tuko pamoja mpaka hapo? Kama watu wanakuchukia, wakuchukie kwa sababu ya uhusiano wako na Mungu. Kama unawatendea watu jambo, uwatendee watu kwa sababu ya uhusiano wako na Mungu. Hili ndilo jambo lililomfanya Yusufu akubali kwenda gerezani kwa jambo ambalo hakulifanya. Alisema, siwezi kufanya ubaya mkubwa namna hii nikamkosea Mungu wangu. Mungu anapaswa kuwa kipaumbele chetu cha maisha ya Ukristo. Mungu anapaswa kuwa kipaumbele chetu cha maisha ya utumishi. Mungu, sio watu. Na watu wengi, nasikitisha, wanajali sana watu watakavyowasema. Hivi watu mimi watanisemaje? Hivi mimi watu watanionaje? Watu. Watu. Unawaamini watu? Unaamini maneno ya watu? Eh? Mwimbaji mmoja aliimba, anasema, nilipokuwa nimeanza safari watu walinitia moyo. Watu. Hebu semeni watu. Anasema nilipoanza kuonyesha mafanikio Waliokuwa wananitia moyo walibadilika, wakainua vikwazo. Wewe unafikiri hao ni watu wa kuangalia? Oh, watu mimi watanionaje? Watu mimi watanisemaje? Watu hawaaminiki. Ukiwa hauna kitu hawakukubali. Ukiwa na kitu wanakukubali. Muulize Yesu Kristo, alipokuwa hajatoa mikate watu walikuwa hawamkubali. Ilipofika siku akatoa mikate, mkutano unaofuata watu wakajaa kila mahali. Yesu akashtuka. Yesu anawajua watu. Akasema, mbona leo mmekuwa wengi sana? Watu kaanza pale kujikanyaga kanyaga. Akasema, au kwa sababu ya mikate niliyotoa jana? Watu ukiwa na kitu wanakuthamini, ukiwa hauna kitu hawakuthamini. Usipoteze muda wako juu ya watu watakavyosema. Mimi moja kati ya vitu ambavyo huwa sijali kabisa watu watakavyosema kuhusu mimi. I don't care. Sijali. Mimi nachojali siku zote za maisha yangu, Mungu anachosema kuhusu mimi, Mungu anavyoniona. Mimi sibabaiki watu wananionaje. Hiyo ni mawazo yao na uhuru wao, wabaki nao. Mimi nachojali uhusiano wangu na Mungu na Mungu anavyoniona. Full stop. Waingereza wanasema period. Kwa nini? Kwa sababu ndilo jambo Mungu analizingatia, ushirika na yeye. Tuko pamoja mpaka hapo? Tangu zamani Mungu amekusudia kutimiza kwa watu wake jambo hilo, kuwa pamoja nao. Mungu anapenda kuwa pamoja nasi. Tutakuwa pamoja naye miaka 1000 na tutatawala pamoja naye. Jamani, haleluya. Angalia jambo hilo wakati wote. Usibabaike na watu. Mshike mkono jirani yako, mwambie acha kubabaishwa na watu. Acha kubabaishwa na mawazo ya watu. Watu wana uhuru kwa mawazo yao, ila wewe unawajibika kwa msimamo wako. Yeah. Sasa hapo malaika asemapo kuwa hakutakuwa na wakati baada ya haya, yani baada ya baragumu ya sita, anamaanisha kuwa hakutakuwa na muda tena wa kusubiri ufalme wa Mungu uje duniani, isipokuwa kwenye siku za malaika wa saba, ambazo ndizo siku za mapigo ya mwisho. Tarudia maneno marefu hayo. Tarudia maneno hayo marefu. Na hapo malaika asemapo kuwa hakutakuwa na wakati baada ya haya, na hapo malaika asemapo kuwa hakutakuwa na wakati baada ya haya, yaani baada ya baragumu ya sita, anamaanisha kuwa hakutakuwa na muda tena wa kusubiri ufalme wa Mungu uje duniani, isipokuwa kwenye siku za malaika wa saba, ambazo ndizo siku za mapigo ya mwisho. Tarudia maneno hayo tena. Na hapo Malaika asemapo kuwa hakutakuwa na wakati baada ya haya, yaani baada ya baragumu ya sita, anamaanisha kuwa hakutakuwa na muda tena wa kusubiri ufalme wa Mungu uje duniani, isipokuwa kwenye siku za malaika wa saba, ambazo ndizo siku za mapigo ya mwisho, yaani mapigo yale ya vitasa. Mnayakumbuka yale mapigo ya vitasa? Mnayajua yale? Tutayapitia kuiangalia. Yaani mapigo ya vitasa. Kwa maneno mengine, muda pekee utakaokuwa umebaki baada ya baragumu ya sita ni miaka 3.5 ya mwisho katika kile kipindi cha juma la 70 la Daniel, yani kipindi cha mpinga Kristo. Tarudia maneno hayo baadaye, nitakuja kufundisha hayo majuma 70. Kwa maneno mengine, muda pekee utakaokuwa umebaki baada ya baragumu ya sita ni miaka 3.5 ya mwisho katika kile kipindi cha juma la 70 la Daniel, yaani kipindi cha nani huyo? Mpinga Kristo. Si mnajua ile miaka 7, mnajua ile 3.5 na 3.5, sio? All right. Kwa hiyo nataka niongelee jambo la mwisho nimalize. Mstari wa 8 hadi wa 11. Nimeongelea hapata kuwa na wakati baada ya haya. Hiyo imeongelea sehemu ya pili. Sehemu ya tatu, Yohana anakula kile kitabu. Jamani, haleluya. Ufunuo sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 11. Tumalize kabisa hiyo sura ili tuwe tunajua katika vitabu, katika sura za Ufunuo sura ya 10 tumemaliza. Ina mistari tu 11. Yohana anakula kitabu. Ufunuo sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 11 kwa haraka. Baada ya ufunuo huo, Yohana anaagizwa akitwae kitabu kile kidogo mkononi mwa malaika akile. Si tumesoma eh? Naye akaenda kukichukua mkononi mwake. Alipokila kilikuwa kitamu kinywani mwake, lakini kilikuwa kichungu tumboni mwake. Akaambiwa, imempasa kutoa unabii tena juu ya watu na lugha na wafalme wengi. Hii inatukumbusha aliyofanyiwa nabii Ezekiel katika Ezekiel sura ya 2. Utasoma Ezekiel sura ya 2 mstari wa 9 mpaka Ezekiel sura ya 3 mstari wa 3. Narudia maneno haya. Ezekiel sura ya 2 mstari wa 9 mpaka Ezekiel sura ya 3 mstari wa 3. Ezekiel sura ya 2 mstari wa 9 mpaka Ezekiel sura ya 3 mstari wa 3. Umeona hayo maandiko nimekugea hiyo portion? Utakumbuka aliyofanyiwa nabii Ezekiel ukisoma pale. Mimi nataka tu kukomboa muda. Hapa Yohana anaamuliwa kupokea neno la unabii ndani yake. Nafafanua tu kula kitabu kile. Hapa Yohana anaamriwa kupokea neno la unabii ndani yake ambalo ijapokuwa ni tamu, anapolipokea litamtia uchungu moyoni, likimsukuma kufumbua kinywa chake Aliseme kwa watu. Nitarudia maneno hayo. Hapa Yohana anaamuliwa kupokea neno la unabii ndani yake ambalo ijapokuwa ni tamu, anapolipokea litatimia, samahani, litamtia uchungu moyoni, likimsukuma kufumbua kinywa chake aliseme kwa watu, lugha na wafalme wengi. Kuna gharama. Hii inaonyesha kuwa ujumbe wa unabii ulikuwa bado haujatimilika kwa upande wa Yohana. Hii inaonyesha kuwa ujumbe wa unabii ulikuwa bado haujatimilika kwa upande wa Yohana. Ilipasa bado kutabiri kuelekea mwisho wa hitimisho la historia. Ilipasa bado kutabiri kuelekea mwisho wa hitimisho la nini? La historia. Kitabu cha Ufunuo, Yohana alianza kutabiri mwisho utakavyokuwa na mambo yatakavyofanyika. Kwa hiyo kwa unabii wa kutabiri, Yohana alikuwa bado hajamaliza. Ndio maana akapewa ale kile kitabu kidogo. Jamani, haleluya. Ili afanye nini? Ili kutabiri kuelekea mwisho wa hitimisho la nini? La historia. Nakumbuka kitabu cha Mwanzo kinaongelea mwanzo wa historia. Kitabu cha Ufunuo kinaongelea hitimisho la historia. Mwanzo mambo yalivyoanza, Ufunuo mambo yatakavyoisha. Tuko pamoja mpaka hapo? Vizuri sana. Somo letu leo, malaika mwenye kitabu cha nini? Cha ajabu.
Ili kupata mafundisho haya na mengine mengi zaidi, karibu katika channel ya YouTube inayotambulika kama Sir Gilbert TV. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Pia unaalikwa kufika katika kanisa la TAG NCC Machimbo, Ukonga, Dar es Salaam, kila siku ya Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka 12 za jioni, na kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 8 za mchana.